Bwana Munili, tukitazama Simba Sports Club kwa sasa wako kwa mafarao wa Misri wakiwa wanajipanga panga na maandalizi yao yanaonekana kabisa yako mujarabu kwelikweli.
Naam. Naam.
Kuna kitu gani ambacho unaweza ukakizungumzia katika maandalizi yao kuelekea msimu mpya na pia kuelekea katika mechi za kimataifa ambazo Simba Sports Club wanataraji kwenda kuanza?
Maandalizi ya Simba jinsi ambavyo wanazidi kujifua katika mji wa Ismailia nchini Misri, inaonyesha wako serious kweli kweli na ambacho wanakifanya. Kwa siku tatu nne mfululizo ambazo wapo kule, timu inaonyesha imeanza kujengeka kwa sababu baadhi ya video ambazo Simba wenyewe wanaziweka mtandaoni, kuna baadhi ya vitu ambavyo kama una jicho kweli la michezo unaona namna gani mwalimu yuko serious kweli kweli. Naona timu inaanza kujengeka kuanzia umoja wa wachezaji. Kitu hicho ambacho mwalimu nahisi anaanza kufanikiwa. Kuna baadhi ya wachezaji muda mwingi unaona wakiwa pamoja nyuso zao zikionyesha tabasamu. Hicho ni kitu kizuri sana kwa mwalimu kufanikiwa kuweka wachezaji wakiwa pamoja. Nafikiri Simba kuna kitu ambacho msimu huu wako nacho serious sana. Nafikiri alafu kingine Simba bado hawajamaliza usajili.
Hivi eh?
Naam.
Hawajafunga usajili bado.
Simba
Onana bado.
Onana na Jobe bado hawajapewa thank you. Lakini mmoja wa wachezaji ambao watapewa thank you ni hao wawili. Simba bado hawajafunga usajili. Kwa maana gani? Kuna wachezaji ambao kuanzia Jumatatu ya wiki inayoanza hadi Jumatano wachezaji wawili wazawa na mchezaji mmoja wa kigeni wanaenda kuungana kambi nchini Misri. Hawa wachezaji ambao kwangu mimi naamini ni tayari official. Elie Mpanzu alikuwa anasubiriwa kwa hamu sana, japo katikati hapa AS Vita walileta ugumu kutokana na mkataba ambao Mpanzu yuko nao wa kumalizia, lakini nafikiri mabwanyenye wa Simba Sports Club wamekaa mezani na mabosi wa AS Vita wamelimaliza hili. Nafikiri wiki ijayo inayoanza Jumatatu anafunga safari kutoka DRC Congo kwenda moja kwa moja Misri. Kwa hiyo nafikiri atatambulishwa akiwa nchini Misri. Pia Simba wameenda kuongeza chachu kwa Shomari Kapombe. Wao wanaenda kumuongeza Kevin Kijili kutoka Fountain Gate. Kijili tayari ni mwekundu kwa miaka miwili. Naam, kasaini miaka miwili ambayo anakwenda kuitumikia wana Runyas. Hii inatokana na baada ya kijana Israel Patrick Mwenda kuonesha nia ya kutoendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Simba wameona hakuna haja ya kuendelea kumng'ang'ania mchezaji, na Israel Mwenda nilizo nazo ni kwamba yeye anakwenda kujiunga na walimalizeti wapya Singida Black Star na kwenda huko kuungana nao. Nafikiri Simba kuna kitu ambacho msimu huu wao hawataki kumlazimisha mchezaji ambaye hayupo tayari kuitumikia timu. Lameck Lawi naye huenda akawa ni mmoja wa wachezaji ambao anaweza kusafiri kwenda nchini Misri wiki ijayo, kwa sababu tayari Simba wamefikisha swala la Lameck Lawi kutokana na katika mahala husika kumekuwa na kashikashi za usajili ambazo Lameck Lawi Simba walimtangaza, lakini Coastal Union wakaonesha ugumu kwamba bado ni mchezaji wao halali, lakini Simba wamefika sehemu husika, wamefikisha katika mamlaka husika za ambazo zinatakiwa kusimamia sheria za wachezaji. After then wamalize hili swala. Nafikiri Simba kwa upande wao wanaamini Lameck Lawi ni mchezaji wao na Coast wao wanaamini kwamba Lawi bado ni mchezaji wao, lakini ukitaka kuangalia sakata lilivyo, Coastal Union walipokea fedha kutoka Simba na Lawi naye alipokea fedha kutoka Simba Sports Club. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja wao wanakwenda kumchukua Lawi na kuwa mchezaji wao, anakwenda kuongeza idadi ya mabeki watano wakati, kwa sababu watakuwa wazawa wako wawili, wako watatu, Abdulrazak Hamza ambaye ametoka Afrika Kusini, kunakuwa na Hussein Kazi, kunakuwa Shemaroni na wote ni vijana, wakati huo wakiwa wanaongozwa na Shemaroni Fondo Kameruni huyo.
Hussein Kazi, kijana mdogo kabisa huyu.
Nafikiri Simba anazidi kuongeza upana wa kikosi na baadhi ya wachezaji ambao wanaongezwa. Wakati huo huo Awesu naye anaweza akawa moja ya kikosi, moja ya wachezaji ambao msimu ujao wanaweza
Hao ndo wale wa ndani wale.
wale ambao wa ndani. Kwa hiyo Simba wiki ijayo wanaweza kambini wakaenda wachezaji watatu wazawa.
ambao wawili bado hawajatambulishwa na mmoja tayari kashatambulishwa. Wakati huo huo, na pia kuna mchezaji wa kigeni ambaye yeye anaweza akaenda akaungana na kambi nchini Misri. Nafikiri Simba safari hii kuna kitu wako serious sana nacho. Kama timu ambazo zinashiriki ligi kuu hazitoshtuka mapema kwenye hiki ambacho Simba Sports Club wanakifanya, wanaweza akaja akasumbua sana ndani ya ligi. Na
Hivi ndivyo Munilduma anavyohitimisha kwa kusema kuwa maandalizi ya Simba Sports Club yako mjarabu kwelikweli, yanaendelea sawa sawia, na pia maandalizi yao yanatia moyo kwa upande wa mashabiki wa Simba Sports Club kuona kwamba ni kwa namna gani wanakwenda kuitengeneza Simba mpya kama walivyosema. Kuna fagia fagia kubwa sana imepita ndani ya Simba Sports Club. Kennedy Juma hayupo, Enoki Inonga hayupo, Clatous Chota Chama hayupo, Luis Miquissone hayupo, Jean Baleke hayupo, Phiri hayupo, yani hayupo, hayupo, hayupo zimekuwa Saido Ntibazonkiza ambaye top scorer wa msimu ule anachukua Mayele naye hayupo, Sadio Kanouté hayupo, Babacar Sall hayupo.
Saido Ntibazonkiza, Sadio Kanouté, Saido Babacar Sall
Kwa hiyo unaona hayupo imekuwa nyingi sana kwa fagia fagia, na bado hayupo mbili zipo njiani.
na bado hayupo mbili. Na
Kuna Mkameruni huyu na kuna huyu Jobe huyu, muda wowote thank you ito ipo mlangoni mwao kwa lugha yao.
thank you. Kwa sababu hata kambini hawapo, hata kambini Misri hawapo.
Na kule pia hawapo.
Na ripoti zangu baada ya kufanya tathmini kwamba Onana kwa nini hayupo Simba, Simba wamefanya dili Cape Town, Afrika Kusini.
Kabisa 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 kabisa.
Onana na kwenda Cape Town, Afrika Kusini.
Okay, kwa safi kabisa. Basi kama wewe utakuwa bado haujasubscribe channel hii, hebu fanya hivyo kwa sababu msimu mpya unakwenda kuanza mwezi huu wa 8. Kwa hiyo hapa tutakuwa tukijuzana mambo mbalimbali ya kimichezo, NBC Premier League, FA, CRDB Confederation Cup, lakini pia hata mechi za kimataifa tutakuwa hapa hapa ndani ya Steam TV tukipeana mambo mbali mbali. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Na shukrani sana.
Shukrani bwana.